Yes, welcome my guys. Good afternoon. This is another day that Lord has given us. Guys, mi najua Roskimediatv mnamfahamu vizuri sana. Nenda kule kwa YouTube channel, bonyeza kidude, subscribe, share and like. Guys, unajua kusapotiana ni kitu ya maana sana, lakini nayo najua Waafrika hatupendani. Tuna subscribe wale watu mabigi mabigi, lakini ikifika mtu mwenye labda ana grow kidogo kidogo, kusubscribe inakuwa ngumu. Lakini mimi napitanga nikiona wale wana grow, mimi na subscribe guys. Subscribe, ponyesha hicho kidude, ponyeza kidude guys, finya kitu, finya kitu, finya kitu guys, tutoke hapo. Ile kitu imenileta hapa, ile kitu nafaa kuzungumzia leo, kuna tatizo fulani ambalo linajitokeza na hili tatizo linavunja familia kweli kweli. Hata Biblia ilisema kwamba the truth will set you free indeed. Ukisema ukweli, ukweli utakuweka huru kweli kweli. Ukweli utakuweka huru kweli kweli. Imagine mimi we dem uko na watoto tuseme wawili watatu ama mmoja, alafu umeenda shule, umeenda college, umekutana na kaboi pale, kamekupenda. Be free, mwambie kwamba kwa kweli mimi niko na mtoto, kama utanipenda na mtoto wangu ni sawa, ama niko na watoto wawili ama watatu, kama utanipenda na watoto ni sawa, kama boy atakupenda ni sawa, atakupenda akijua kwamba uko na nini, uko na watoi. Na pia wewe a boy child, kama umeenda mahali na umependa dem, be free kumwambia kwamba kwa kweli mimi I have a family, nimeoa. Kuna wale wanaenda wanaficha, mimi I don't have a family, sijaoa. Lakini back on your mind unajua kwamba you have a family, bibi pale nyumbani ana struggle, labda hata yeye ndiye anakutumia ka school fees ukilipa, na anakutumia ka pocket money. Analima, anajituma, mwingine anachoma makaa, mwingine anafanya biashara kidogo kidogo, anakutumia ka kitu. Lakini wewe pale unaambia dem kwamba hujaoa. Sasa just imagine dem umeenda umedanganyana kwamba mimi sijaolewa ama mimi sina mtoto, jamaa anakupenda, mnaanza courtship, mnaendelea mpaka inafikia siku ya kuolewa, ama mmemaliza shule, mnarudi nyumbani mkiwa pamoja, anaenda na kuintroduce kwa wazazi, this is my wife, nimempenda, nimemuoa, ni msichana mrembo, msichana unajua alizaa, lakini wasichana wa siku hizi mnajua mnakuaga hata ukizaa unakuwa na shape smart. Sasa imagine baadaye ndio inakuja kugundulika kwamba huyu mtu ana watoto. Jamani, hiyo kitu inamaliza sana mandoa mingi sana, inavunja ndoa nyingi sana. Be free, wewe kuwa free, waambie mtu wako kwamba mimi kwa kweli nina watoto. Kama atakupenda nao, well and good, mtaendelea na maisha kuliko kumdanganya. Baadaye inakuja kujulikana baadaye kwamba ulikuwa na watoto, sababu watoto wako huwezi ukawaacha, hata kama watakaa miaka mingapi, finally utaletewa. Beba mzigo wako, kila mtu abebe msalaba wake. Kwa hivyo ukiletewa watoto ndio inaleta issue. Sasa imagine kuna jamaa alifunga ndoa the same same day, wakati sasa wanaenda reception ndio analetewa habari kwamba bibi yako ana watoto. Imagine hiyo ndoa ilivunjika. Sasa naomba mtazame hiyo video hapo, jamaa anavyokataa kabisa msichana. Wamefanya harusi, wamefunga ndoa kabisa, lakini anamkataa. Anasema mimi no, sababu tayari ameshajua ukweli kwamba huyu mwanamke ana nini, ana watoto. Kama laiti huja mwanamke angejua mapema amweleze, labda hiyo ndoa haingevunjika. So hebu tazama.
Unataka kumuoa?
Bro, I'm talking to you.
No, you anataka
So unataka kumalizia harusi aje na unaona hapa si big deal watoto.
Nakwambia, nakwambia. Hii story si big deal.
wewe, tabu relax.
Wewe wacha kwanza.
We relax.
Si umemaliza hiyo story kwa kanisa.
Don't talk to my man that way.
Sasa unataka harusi ishie hapa ama unataka nini? Harusi ndio unataka iishe ama? We, Hii nakwambia hii kitu si big deal. Kwanza leta hii simu. Hii kitu si big deal. Wewe shika simu yako bro. Na bro, mimi sitakangi vitu kama hizi. I think kama hii kitu ilikuwa ifike hapa, au ungekuja kwa hii
Tafadhali. No. Let me just have the phone. Let me
Inakaa
story. Unaelewa? Aunge kama kwa hii story.
No.
Bro, hii story si kubwa.
sikia, inakaa yeye anamtaka pia.
Usichukule. Mimi niko na bibi bro.
I told you before. Hufai kuwa hapa, bro.
Mimi nishaoa.
Sikia, sikia, sikia.
Sitaki bibi mwingine, najaribu
Hufai kuwa hapa.
So what is this?
kukuambiaje? Najaribu kukuambia
So
Do you have kids?
uachane na hii story.
I don't have
Wewe usisikize story.
Kidogo.
kids. Kwani
Wewe, get out of here,
Basi
tarudingi tu mara
bro.
ati
ngapi? Sina watoto
Toka hapa. Toka hapa.
Bro,
nini?
kidogo tu please.
wewe
leta hii simu,
Ama mnataka kuibia
kwenda huko.
leta hii simu, leta hii simu.
watoto saa? I don't have kids, babe.
Ama wewe unajua huyu jamaa? Ni nini mnajaribu kutuonyesha?
Mimi simjui, si tumempata hapa.
Ni nini mnajaribu kutuonyesha?
MC, tafadhali.
Ni nini mnajaribu
Ngoja, si.
Kindly call me
kutuonyesha?
I do.
MC.
Siende kwa
Sikia.
Call me the MC.
reception tumalize hii story.
Okay, sikia, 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 sikia.
The future.
Sikia one thing. Sikia, sikia kitu moja. I did trust you. But sasa uko na watoto. Mimi sina issue ukiwa na watoto.
Ana watoto.
Wewe uko sure kuna watoto? Nasema tumalize bro hii kitu.
Wewe umeona watoto.
Huyu ni mamake amesema.
Wewe umeona watoto.
Huyu ni
Bro, si unanisikizanga? Si tuende reception bwana.
shika simu yako.
Tuache story ya huyu jamaa.
Tafadhali call me the MC.
Shika simu yako, shika simu yako.
Ah, niaje?
Niko poa sana.
Uko poa?
Yes.
Unajua this girl?
Dr. Meshak is my friend.
Yeah.
Kwa huyu mrembo wake ameniintroduce first time like three times. Yes.
Three times.
Yeah.
Ushijua kuna mtoto?
Oh, I have no idea, but nimesikia wazazi wake wakisema wanakataa kuingia reception. I have no idea what happened.
You see? Mbona hawataki kuingia? Kwa nini hawataki
Wazazi wa nani wawaingie reception?
Babe, they are faking this.
kuingia?
Wazazi wake si
Wazazi wa msichana
Hawataki wedding
hawajaingia hadi saa hizi.
tumewatafuta.
Kuna magari mbili hazijaingia hadi saa hizi.
happen.
Hapa hivi tuko na gari ngapi?
Okay, endeni mumuite 'cause I'm 100% sure sina
Mbona hawataki kuingia? Kwa nini hawataki kuingia?
Wacha story ya mam.
mtoto.
Mimi nasemaje?
Mbona sahi? Mbona itoke sahi?
Harusi ni hawa wawili.
Yes, of course.
Bro, tuende kwa
Na si ni ametext.
Ni
So I don't
reception ama wewe uamue tufanye
nini ametake, but sina
think that siwezi fikiria, okay.
hiyo shughuli yetu fanya.
mtoto bro. Ni nini?
Ona, you're
Siwezi fikiria kama
Mbona unataka kuniharibia wedding sahi?
talking too much. Wewe hata hufai kuwa hapa.
Wewe bro, nikuulize,
You're not supposed to be
this is my job.
Ona, ona, ona.
This is my job, bro. This is what I
here.
Sikia, sikia,
do. This
Gani?
sikia, sikia.
is what I do most. Okay? This is what I do most, bro.
ulikuwa umetumwa? Kama uko umetumwa basi wewe siwaje tuende kwa harusi yetu.
Sikia, sikia, sikia nikwambie.
Wewe pia unisikize.
Wale ni mabeshte zangu, unaona? Wale ni mabeshte zangu. Wanajua huyu dem.
Eh?
Wewe.